Connection to God,
Kama hauna muungamaniko na Mungu, huwezi kuwa na maisha,
you cannot have life. Because the source of life is God.
kwa sababu chanzo cha maisha ni Mungu.
In the book of Genesis 2:7,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema
the Bible says, a man was created by using dust.
mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi,
But it was after being created, he was not existing as a living being.
lakini baada ya kuumbwa hakuishi kama kiumbe hai.
But the Bible says in the book of Genesis 2:7,
Lakini Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 2:7,
and God breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living being.
na Mungu akaachilia pumzi kwenye matundu ya pua ya yule mwanadamu, ndipo mwanadamu akawa nafsi hai.
So the man could not be alive unless God breathed him.
Kwa hiyo mwanadamu asingeweza kuwa hai mpaka Mungu ameweka pumzi.
You cannot be alive unless you allow the breath of God in you.
Hauwezi kuwa hai mpaka ukiruhusu pumzi ya Mungu juu yako.
You cannot have a life unless you live by the breath of God.
Huwezi kuwa hai mpaka uwe na pumzi ya Mungu ndani yako.
And that breath of God is the Holy Spirit.
Na hiyo pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Because the Bible says in the book of John, chapter 6, verse 63, it is the Spirit that gives life.
Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari, ni Roho ndiye anayetoa maisha.
So here we see God breathed in the spirit of the man, and the man became a living being.
Hapa tunaona Mungu anaachilia pumzi kwa yule mtu na yule mtu anakuwa nafsi hai.
So how can we understand life?
Kwa hiyo tunaelewaje maisha?
Life, its source is God.
Maisha chanzo chake ni Mungu.
So life is not everywhere,
Kwa hiyo maisha sio kila mahali,
not wherever you are, not whatever you do.
sio popote ulipo, sio chochote unachofanya.
Life in full begin with God.
Maisha kamili yanaanza na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
If you are not connected to God,
Kama hujaunganishwa na Mungu,
if you are not having a good relationship with God,
kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, huwezi kufanya maisha.
you cannot make life. You can be moving from one place to another.
Unaweza kutembea eneo moja hadi jingine.
You can be eating food, waiting for dying, because you already died.
Unaweza ukawa unakula chakula au unasubiri kufa, kwa sababu tayari umeshakufa.
You are waiting for burial.
Unasubiri kuzikwa.
Hallelujah.
Haleluya!
But those who are connected to God,
Lakini wale ambao wameunganishwa na Mungu,
even though they are passing through every trials,
hata kama wanapitia majaribu, ndani yao kuna uzima.
in them have life. In them have life.
Ndani yao kuna uzima.
Hallelujah. The Bible says, when Jesus came, he came to restore what was lost.
Haleluya! Biblia inasema Yesu alipokuja alikuja kurejesha vile vilivyopotea.
And you know what was lost?
Na unajua nini kilipotea?
Life.
Maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
What was lost to first man?
Nini kilipotea kwa mwanadamu wa kwanza?
Life.
Maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
That's what the Bible says.
Na ndivyo Biblia inavyosema.
In the book of John, chapter 1, verse 4 and 5.
Kitabu cha Yohana sura ya 1 ule mstari wa 4 na wa 5.
In him was life, and that life was the light of men.
Ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni uzima kwa ajili ya wanadamu,
And that life was the light of men.
na ule uzima ulikuwa ni nuru ya ulimwengu,
And that light shining on the earth,
na ile nuru inaangaza duniani,
and the earth did not overcome it.
na ulimwengu hauwezi kushinda.
Hallelujah.
Haleluya!
The light represents life.
Maisha yanawakilisha
The light represents life.
mwanga, ule unawakilisha maisha,
Because even when God was creating those things we see,
kwa sababu hata vile Mungu ameumba vitu tunavyoviona,
the Bible says there was darkness before.
Biblia inasema kulikuwa na giza kabla,
And the Spirit was hovering on the altar.
na Roho ya Bwana ilikuwa juu ya uso wa maji.
And before doing anything, God said, let it be light.
Na kabla ya kufanya chochote, Mungu akisema na iwe nuru.
Hallelujah.
Haleluya!
Where the light is, there is life.
Pale ambapo nuru ipo kuna uzima, maisha,
And where the darkness, there is death.
na pale ambapo kuna giza kuna mauti.
And Jesus is the light of the world.
Na Yesu ni nuru ya ulimwengu, na wewe ni nuru ya ulimwengu.
And you are the light of the world. So you cannot have life unless you have the light.
Kwa hiyo huwezi kuwa na maisha mpaka uwe na nuru.
Hallelujah.
Haleluya!
And that light is Jesus.
Na hiyo nuru ni Yesu.
So the source of life is God.
Kwa hiyo chanzo cha maisha ni Mungu.
Don't Let the relationship with God be in problem.
Usiache mahusiano yako na Mungu yakawa na shida.
Don't cease to about relation of God with you. Don't cease.
Usikate tamaa.
Don't lower the standard of God about the relationship with you.
Usishushe viwango vya Mungu vya mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
That's why Jesus said in the book of John 15,
Na ndio maana Yesu anasema kitabu cha Yohana sura ya 15 ule mstari wa kwanza hadi wa 6,
verse 1 to 6 there. He said, I am a true vine.
mimi ni mzabibu wa kweli,
My Father is a gardener.
Baba yangu ni mkulima.
Every branch in me that does not bear fruit
Kila tawi ndani yangu ambalo halizai matunda nitalikata,
will be cut off. But every branch that bears fruits
lakini kila tawi ndani yangu linalozaa matunda nitalisafisha
will be pruned in order to be more fruitful.
ili lizidi kuzaa zaidi.
Now Jesus gave a condition.
Kwa hiyo Yesu akatoa sharti,
You cannot bear fruit unless you abide in me.
huwezi kuzaa matunda mpaka umekaa ndani yangu.
Abide in me and I in you.
Kaa ndani yangu nami ndani yako,
As a branch that cannot bear fruit unless it abides in the vine.
kama vile tawi ambapo haliwezi kuzaa matunda mpaka liwe ndani ya mzabibu.
Likewise you cannot have life if you are not abide in Jesus.
Hata wewe huwezi kuwa na maisha kama ukai ndani ya Yesu.
The source of your life is Jesus.
Chanzo cha maisha yako ni Yesu.
Don't search anywhere life.
Usitafute mahali popote uzima au maisha.
Don't live try and error life.
Usiishi maisha ya kujaribu.
When you are failing somewhere, back to the source.
Ukishindwa mahali fulani, rudi kwenye asili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't make artificial life.
Usitengeneze maisha yako binafsi.
Back to the source of the one who make it.
Nenda kwenye chanzo cha maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And that life is Jesus.
Na hayo maisha ni Yesu.
And he gave us the Holy Spirit
Na alitoa Roho Mtakatifu
in order to make life full in our life.
ili kuleta maisha kamili.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, life gives life.
Jambo la pili, maisha yanatoa uzima.
Life gives life.
Maisha yanaleta uzima.
That's the character of life.
Hiyo ni sifa ya maisha.
That means if you are not giving life,
Kama hautoi maisha,
you are not having life.
hauna uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Whoever has life
Yeyote mwenye maisha anaweza kutoa uzima.
can give life. Life has impact to all the creation.
Maisha yana madhara kwa vyote vilivyoumbwa, yana matokeo.
That's why wherever the one who have life is, even the environment can be alive.
Na ndio maana mtu yeyote ambaye ana maisha ndani yake atakuwa pia na matokeo kwenye mazingira yanayomzunguka.
Wherever he is living, the one who have life, even the environment shows the life.
Yeyote yule mwenye maisha, mwenye uzima, hata yale mazingira ambayo yanamzunguka.
Because one of the character of life, life gives life.
Kwa sababu moja ya tabia ya maisha, maisha yanaleta uzima.
When Jesus said, whoever believes in me,
Yesu aliposema yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo,
as the scripture said, the flowing of living water will be coming from him.
chemchemi ya maji ya uzima yatatoka ndani mwake.
And wherever there is a flowing of water, there is life.
Na mahali popote maji ambapo yanatiririka kuna maisha.
Have you seen everywhere the river is flowing and beside the river the grass are drying?
Umewahi kuona mahali popote mto unatiririka na kando ya mto majani yamekauka?
Maybe the salt water.
Labda yale maji ya chumvi.
The salt water sometimes has not life.
Maji ya chumvi wakati mwingine hayana uzima.
Wherever you see the river as you moving, beside it there is a green water.
Mahali popote ambapo mto unatiririka, yale majani ya kando kando ya mti yanakuwa yana rangi ya kijani.
So wherever a man who have life, he can give life to environment and to other people.
Kwa hiyo mwanadamu yeyote mwenye maisha ataleta uzima kwa vile vitu vinavyomzunguka.
A living believer gives life to a believer.
Muumini anayeamini analeta uzima kwa muamini mwingine.
A living believer can give life to a living believer.
Muamini anayeishi, mwenye maisha anaweza kuleta uzima kwa muamini mwingine.
If you give death, you are no longer living.
Ukitoa mauti, maana yake wewe hauishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever you speak to your neighbor should bring life.
Chochote unachomwambia rafiki yako lazima kiwe na uzima.
Whatever you counsel your neighbor should bring life.
Chochote ambacho unamwambia ndugu yako lazima kiwe na uzima,
Because life has character of giving life.
kwa sababu maisha yana tabia ya kuleta uzima.
If you don't give life to other people, you are not having life.
Usipoleta uzima kwa watu wengine, maana yake hauna maisha.
So you can check yourself, am I having life or not?
Unaweza ukajiuliza mwenyewe kwamba mimi nina maisha au sina.
The Bible says in Ezekiel 47, verse 9b,
Biblia inasema kitabu cha Ezekiel 47 ule mstari wa 9b,
wherever the water will be flowing,
mahali popote maji ambapo yatatiririka,
every living thing will have life.
Kila kiumbe hai kitakuwa na uzima.
Hallelujah.
Haleluya!
Wherever a true believer is,
Mahali popote mwamini wa kweli yupo,
there will be life.
Kutakuwa na uzima.
If you are not giving life to others,
Kama hautoi maisha kwa watu wengine, Hiyo ni shida.
that's the problem. You can